Bwana, ni kilele cha Wananchi Day, Young Africans akibuka na ushindi wa bao 1-0. Tupo na Mchome Mapovu, ni shabiki wa Simba lakini kaja kushuhudia raha za wananchi. Mchome, watani zako wameibuka kidedea 1-0.
Kwanza tuwapongeze kwanza. Unajua kwenye matamasha sio ufahari kuwa na magoli mengi. Kwenye matamasha ni kuonyesha ubora wa timu ulionayo. Sio, unaelewa? Pale Yanga walichokifanya, waliamua kucheza show game kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza umeona kikosi kile. Baba, ile ndio mpelekee moto, peleka moto, pelekee moto. Yaani Bandari, wewe. Walikuwa tamani hadi kulia.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba kama Yanga yenyewe ndio hii tarehe 16 wanaitaka.
Nani huyo?
Bwana, hujawaona mtandaoni?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Pale tunajifariji. Brother, hii Simba hata kikosi apange Fadlu, apange cha Simba, amalize apange cha Yanga. Hatuwezi kutoka. Yanga ana wachezaji wengi bora. Mwangalie Celestine Ecua alichokuwa anakifanya pale uwanjani.
Dudu washawasha.
Mwangalie alichokuwa anakifanya pale uwanjani. Hapo Mzize hayupo, Pacome hayupo. Angalia Ecua alivyokiwasha mchezaji huyu. Angalia Lassine Kouma alichokifanya. Na hicho ndio kitu kinaniumiza roho. Unakuja kuambia kwamba wale wachezaji ilikuwa first selection ya Fadlu Davids.
Bwana,
Ni wachezaji ambao walikuwa wanawataka.
chaguo la kwanza wale.
Chaguo la kwanza. Ukirudi Pacome unaambia alikuwa anamtaka Simba tukamkosa. Tukamkosa. Kwa sisi wachezaji wazuri tu wanakuja Yanga, wabaya wanaenda Simba.
Mchome, umeiona Yanga msimu uliopita, umeiona Yanga msimu kupitia mechi yao ya siku ya wananchi. Kipi kimebadilika kutoka Yanga msimu uliopita na Yanga msimu huu?
Baza Yanga wanaboresha kikosi. Ili uweze kuboresha inabidi upate mchezaji mwenye quality kama aliyopo au amzidi.
Exifata wawe wengi.
Sijui unaelewa. Ukimwangalia Ecua anavyocheza na Pacome, yani wanazidiana, yani Ecua anamzidi mara Pacome, unajua zile wanavali. Sio unaelewa?
Yeah.
Huo ndio usajili bora. Lakini kwa mfano chama langu niambie kuna mchezaji amesajiliwa anamzidi Mpanzu. Yupo kaka?
Mzidi kibisa wala.
Yupo. Unamuona?
Nikuulize wewe.
Hayupo. Kwa kama hayupo ina maana usajili bado ni ule ule kaka.
Tulimsikia kocha wa Simba Mwalimu Fadlu Davids akisema kwamba msimu uliopita walijenga timu maana msingi, msimu huu ndo msimu wa kupata trophies, yani mataji. Kocha amesema timu inapata mataji. Shabiki ni kama unamkataa kocha wako.
Inabidi Fadlu tumuulize ni mataji gani anayoyataka. Maana kufungwa na Yanga nako ni heshima.
Bwana wewe. Chome.
Ni heshima pia. Brother, huwezi kuwa na timu kama ile ukasema unataka ubingwa. Kipindi hiko kuna Singida Black Stars. Frank Assinki alikuwa ni beki wa Singida, wamemtoa kwa mkopo pale Yanga. Angalia alichokifanya leo. Dakika 45 Bandari katoka na on target. Miguu ya Frank Assinki. This time unakuja kusema nini? Mimi nikwambie kitu kimoja brother. Yanga wamejiandaa. Yanga wana timu.
Sikia scope.
Fadlu Davids anachokisema ni anatetea tu ugali wake.
Mchome, ndo nikuulize hili swali. Tarehe 16 huku Yanga huku Simba, chama lako unalolipenda kindaki ndaki na ni mwanachama nilisikia, tutaongea siku nyingine. Yupi unamwona anaibuka na ushindi?
Yanga anashinda, ana wachezaji wengi wazuri ambao wana uwezo wa kushinda kila mechi. Yaani hadi Yanga anajivunia kucheza tarehe 16 na kwenda kimataifa, ana wachezaji wenye uwezo huo. Mimi nakwambia tarehe 16 kile kichwa sio anapiga, wanabomoa.
Kwa sababu wao wanavyodai mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba ni kama wanaongoza 3-0. Kwa maana hii hapa, tatu ya kwanza kwa tamasha utumbuizaji bora wa Mbosso Khan Kirungi, bao la pili ni kwamba jezi zimevaliwa sana, bao la tatu ni kwamba wamekiona kikosi chao kikiwa tishio
Kwa hiyo Simba ile ni tishio kuliko Yanga.
kwa mujibu wao. Sasa
Yaani kuna shabiki anaamini kwamba ile Simba ni tishio kuliko Yanga.
wakasema ndio maana wapo juu kwenye renki.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuwa kwenye renki ya Afrika, miongoni mwa wachezaji walioipeleka pale Simba ndani ya misimu minne, Simba hawapo, kabaki Kapombe peke yake na Mzamiru, wabaki hawa. Wengine wale wote hawapo. Kwa hiyo Simba ile ya kuwa pale kileleni kwenye renki za CAF, so hii Simba ishabomoka. Mimi kitu tunachokuhakikishia blaza, tusiwe tuna maneno mengi tukaharibu hadi interview yenyewe. Tuombe Mungu tarehe 16 tufike salama hapa Benjamin Mkapa, alafu uone wanapiga kichwani au Yanga wanabomoa kichwa kabisa. Yaani kwa hivi kila mchezaji wa Simba ni bora kabla hajakutana na Yanga. Yule Rushaina tunamwona ni beki, utamuona hapo tarehe 16 atakavyokuwa analia, atachubuka yule miguu. Wewe niambie yule Celestine Ecua anavyotembea, upande anaocheza yule na anacheza Kapombe. Tuzunike kidogo.
Bwana,
Upande anaocheza Pacome anacheza Chasambi, anacheza Anthony Mligo.
Alafu na mbio tarehe 16 tunaondoka na magoli. Mchezaji kwa tunamwamini na kumtegemea Jonathan Sowah. Michezo mitatu acheze ana red card. Kuna nini hapa? Kuna nini hapa?
Mchome, mbona kama umeikatia tamaa mapema hivi?
Sijaikatia Simba tamaa. Simba tuna mechi zetu za kushinda.
Aha.
Sio zile za Yanga. Tuna mechi zetu tunazijua, tunaenda kupata alama tatu, tunaenda kupiga magoli mengi, sio yule.
Kwa nini sio hii?
Kwa sababu kwanza marefa watakaochezesha dabi kama kawaida watatoka nje.
Sio kina Kefa Kayombo.
Hapana, Kefa Kayombo pale umkuti. Kwa refa kama atakuwa amenyoka kama wale kipindi cha kwanza, ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Simba tuna usajili wa kumtishia Yanga.
Bwana tajiri kaachia cheo cha urais.
Nani Mo? Mjanja anaona balaa. Kwa sababu pale Simba ikifungwa hatukanwi. Hatukanwi tena, hatukana nani? Hatukanwi kina Magoli, kina Mangungu. Yeye kashasepa, si mjanja, ana akili, ndio maana bilionea, amna bilionea mzembe shekhe. Yule ana akili, kaona huu usajili huu ni yale yale, mimi nitukanwe, kala kona. Simba itapigwa pigwa hapa katikati, itagongwa gongwa, tutagongwa gongwa, afu dakika za mwisho atasema nimerudi kwa kishindo. Watu maisha hayo yanaendelea. Sisi akili kisoda.
Bila mbili huwezi kuelewa.
Huwezi kuelewa, lakini Yanga haya mambo Mo kuwafanyia hata siku hii.
Kwa nini?
Watamuondoa mchana kweupe. Haki ya Mungu, Yanga sikutia haya mambo. Wachezaji wazuri wanawaona, alafu wanakuleta magarasa wale, hawakuelewi. Hawakuelewi. Mwangalie Lassine Kouma anachokifanya leo uwanjani. Uangalie yule Nabi Kamara muda wote no look pass. No look pass. Nishakwambia cheza mpira. Mashabiki, swala la sifa tuachie sisi. Usitulazimishe tukusifie. Usilazimishe kuhangaika na majukwaa. Watu wanapiga mpira pale. Hamna mchezaji alikuwa anageuka anaambia mashabiki shangilia. Shangilia hamna. Hamna mchezaji ambaye anapiga pasi kwa niaba ya mashabiki. Watu wanaonyesha walichonacho. Sio, unanielewa? Sifa tunabaki tunatoa sisi tu watazamaji. Ukiangalia Simba wachezaji wanahangaika na majukwaa, no look pass, no look pass za nini? Tarehe 16 kunywa mtori, nyama ziko chini. Utakuja kuniambia Mchome alisema.
Sasa Mchome, unaonekana una furaha sana. Hebu ngoja nikuulize. Wewe ni shabiki wa Simba. Sasa kati ya Simba na Yanga ipi inakupa furaha?
Yanga inafurahisha. Yanga anacheza mpira wa darasani blaza. Hamna butua butua. Yaani mpira unapigwa kwenye njia. Na unapoteza mpira kwenye njia, na maana hiyo timu iko advanced. Timu ime advance. Brother, tunapozungumzia Yanga ndio timu tajiri ya Afrika Mashariki na Kati. Na inakuja kuwa klabu ya kwanza kwa utajiri Afrika wakikamilisha ujenzi wa uwanja ule.
Ujenzi wa uwanja.
Kwa hiyo unaona kabisa leo wamepewa hati, timu yenye mipango. Hati haisomi GSM, hati haisomi engineer. Hati inasoma da Young Africans.
Wao Simba wanasema huko washatoka uwanja bado maboresho tu Bunju kule.
Hati inasoma nani? Hati ya uwanja wetu inasoma nani?
Wewe inasoma nani?
Mo Dewji. Ule uwanja wa Mo kaka, hati ya Simba.
Mo alichangia.
Alichangia nini kununua?
Alichangia tu kupatikana kwa eneo.
Nini? Sikiliza, lile eneo ni la nani? Simba tumetoa hela wapi ya kulipia? Yanga ile eneo unaona kabisa hadi serikali imetoka uwanja wa wananchi. Sisi tunaelewana?
Sasa
lakini ule unaitwa Mo Simba Arena.
Mo Simba Arena.
Wa kwanza nani?
Mo.
Sasa
Mchome, ni kama baadhi ya mashabiki wengi hawajaridhishwa na performance ya Yanga ya kipindi cha pili. Wewe kama shabiki umeionaje?
Alile ni tamasha, uzani tamasha unataka uone nini ndugu yangu? Kipindi cha pili tumeenda kupiga pasi. Zimepigwa pasi zaidi ya 500,000 pale uwanjani kipindi cha pili. Umeangalia Dumbi anatafuna kulia anatema kushoto. Wanaonyesha ufundi na udambu udambwi. Kipindi cha pili watu waambia kaeni chini tupige pasi. Watu wapiga pasi, wapiga pasi, wamezuia dakika 90 mpira umeisha fresh. Bandari leo hana on target. Na kipindi cha kwanza cha pili.
Wanasema kwamba no look pass afu wanasema kwamba udambu udambu afu hakuna no look pass.
No look pass za nini? Dumbi anachukua anageuka anaangalia uko wapi anakuwekea. Yule jamaa anapiga pasi, ukiona mpira umetoka mguuni 100% unafika kwa mtu muhusika. Hana vya look pass, hana sifa.
Sasa Mchome, unaziona ngapi tarehe 16?
Kuna zaidi ya goli 4.
Bwana 4. Hizo anapigwa nani?
Kwenye mchezo.
Yaani anapigwa nani?
Kuna zaidi ya goli 4 za kuchangia.
Wewe umeziona wapi?
Lakini itakuwa 3-1, 4-0.
Bwana.
Mwanangu wewe nikwambie, beki sisi ni mbovu sana Simba.
Warusheni dereu kiwogo.
Sasa huyo mmoja anaweza kumkaba Pacome peke yake. Yeye utamkaba nani umwache nani? Kila sehemu anakuja kama nyuki.
Wanasema slow but sure.
Kila sehemu anakuja, kati wako vizuri, pembeni wako vizuri. Huyo Hussein atajigawa mara ngapi wakabe wale wote washambuliaji wa Yanga? Hussein ni beki wa kati, wa pembeni nani?
Na sehemu ambayo Yanga ni hatari ndio Simba kuna udhaifu. Sheikh. Ndugu mwandishi, tuna mengi ya kuzungumza, naomba uniache.
Bwana Mchome, uongezee ulinzi kama Kapteni Ibrahim Traore semaji.
Hatari wewe kaka.
Kilele cha wiki ya wananchi, Young Africans mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari, ushindi wa goli 1-0. Tuanzie hapo kidogo tu, tukio lenyewe kwa wananchi. Upete umelionaje?
Alhamdulillah, siku ilikuwa ni ndefu kwa wale ambao waliingia mapema. Unfortunately nilikuwa na majukumu mengine, ikabidi nije karibia na muda wa mchezo, ama nilifika wakati wachezaji ndo wanaingia uwanjani. Kwa matukio mengi sikufanya follow up sana, lakini nafikiri wenye siku yao, unajua hata siku ingekuwa mbaya ama nzuri, wao Yanga ndo wanaweza kusema ukweli zaidi, lakini ukiona hata ingekuwa nzuri vipi, ni ngumu sana mtu wa Simba kusema ilikuwa nzuri. The same na mtu wa Yanga vivyo hivyo, siku ya Simba hata ingekuwa nzuri vipi hawezi kusema ilikuwa nzuri. Kwa hiyo Simba na Yanga wanaishi kwenye mizania hiyo, lakini kwangu nafikiri kitu bora zaidi ilikuwa ni kupata nafasi ya mchezo, lakini pia mwalimu pengine kuonesha baadhi ya wachezaji ambao wamewapata na wale wachezaji namna gani ambao wanaweza kawatumia by performance wise, lakini pia kwa ajili ya kusherehesha.